Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele. Mwamogusii Production.
Ense eye iga nigo ere enchancha, ense eye iga nigo ere enkendu, chitaika nke yabeire morero. Aye rigereria gaki ase oteneine, aye rigereria gaki ase oikaransete, morigererie oyo more nere, tokaga nomosani oyo nomobisa, tokaga nomosani oyo nomobisa. Omoyo oyo, moyo oyo one, omoyo oyo, moyo oyo mochancha, tokomanya ninki okobangerete, tokomanya ninki okobangerete. Ay, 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 ay. Judasi, Judasi baba, Judasi akamonyunyuta Yesu. Judasi, Judasi baba, Judasi akaragera na Yesu. Kani maragoba nkomorware, kani maragoba nkomonotare. Babisa bane mwabeire bobe, babisa bane mwabeire bobe.
Yeah, basi nakusalimu jambo popote pale ulipo.
Koraira ng'ora gakenda.
Majina ni Dennis Onyamo na kama kawaida Mwamogusii TV Nkoro y'Omogusii, tuko hapa nikwambia kwamba tuko katika maeneo ya Nyamira na tumekuja kufuatilia kesi moja ambacho kimeleta utata kidogo, na tumekuja kwa familia moja ya familia yetu ama zetu kama jamii kubwa ama community kubwa ya Omogusii. Huwa mara kwa mara nasema kwamba yeyote ambaye tunayemhudumia ni mtu wetu, ndugu yetu, madada yetu, kwa sababu as a community ya Omogusii zote tunaamini kwamba zote ni mandugu na madada. Niko mara hapa kufuatilia kesi ambapo ukiangalia nyuma yangu hapa kuna kaburi ambalo limechukua muda kweli, na ni kama maziko yalisimama kwa sababu ambazo tunataka tusikie, ambazo tunataka kuelezwa kuanzia sasa. Kwa hivyo jitayarishe, kaa tayari, na ikiwa kwamba una shughuli ambayo wafanya, make sure kwamba ingia hapo kwenye channel, fanya nemechinde gokora, alafu kisha baadaye utaweza kufuatilia baadaye. Dada, habari ya jioni.
Nzuri.
Kwa majina naitwaje?
Beatrice Kefa.
Beatrice Kevra.
Kefa.
Hapa tuko wapi?
Gesurura.
Gesurura, ndani ya Nyamira ama Nyamaiya?
Nyamaiya ward.
Okay. Nimekuja kutokana na ripoti ile ambayo tumepata tupate kujua kwamba ni nini ambacho kinaendelea ama ni nini ambacho kiliweza kusimamisha maziko hapa. Kwanza tuseme wewe ni nani kwenye story ambayo tunajaribu kuweka peupe?
Mimi ni bibi ya marehemu.
Yes. Marehemu ambaye kwa sasa ako mochari.
Ako mochari.
For how long?
Sasa ni miezi 4.
4 months?
Eh.
Okay. What happened?
Alipata ajali akakufa. Tukapanga mipango hadi tukachimba kaburi, tunaenda kumleta tumzike. Kitu kama saa 12 ya jioni tukapata ripoti kuwa Kefa haendi kuletwa, eti amejenga nyumba kwa wenyewe. Sasa caution imewekwa hapo moja.
Okay. Kula ambako hapa ambapo mlipo ndo kwa wenyewe.
Ati hapa ni kwa wenyewe.
Huko sasa ni kwenu, ni kwake mahali ambapo wamezaliwa ama vipi?
Ndio, hapa ndo papa amezaliwa na mama ya bwanangu pia yeye alikufa, amezikwa hapa pia. Papaka alikufa, amezikwa kwa hii shamba. Lakini vile bwanangu amekufa ndio tunaletewa order eti bwanangu amejenga nyumba kwa wenyewe. Na hii ni shamba ya baba yake.
So hii shamba ni shamba ambayo amepewa na wazazi.
Eh.
Sasa vipi imekuja kutokea kwamba mko kwa wenyewe? Alinunua ama okay, yule ambaye ameweka caution kwenye labda kwenye pale moshari kusimamisha mwili anasema nini kuhusu shamba hili?
Anasema eti hii shamba ni yake.
Alinunua?
Hapana, anasema ati ni yake, ati sisi ndio tumejenga hapa kwake. Eh.
Okay, kwa sasa tuseme kwamba nyumba hii wakati ambapo umejenga iko na miaka mingapi?
Ni kama miaka 7.
Kuna siku yoyote ambayo alikuja akasema kwamba mumejenga kwake?
Hapana.
Wakati wote amekuwa wapi? Huyo mtu Anakaa mbali, amekuwa akikuja muda wote kwa miaka 7 tuseme, amekuwa akikuja hapa nyumbani ama amekuja juzi tu akuta kwamba ghafla kuna nyumba?
Anaishi huko Nyamira. Aishi hapa, lakini kuna mahali amenunua shamba anakaa. Lakini nyumba ikijengwa alikuwa anajua inajengwa.
Okay. Siku zote mumeo akiwa hai, kuna siku yote ambayo amekuja wakajaribu kuzungumza naye mambo ya shamba?
Hapana.
Okay. Huyu jamaa ni jirani, ni ndugu ya baba ya nini mumeo ama ni nani?
Ni jirani.
Ni jirani. Okay. So anasema kwamba mmejenga kwake. Shamba yenu imetoka wapi mpaka wapi?
Imeanzia huko chini hadi huko pale kwa ile kanisa.
So inamaanisha kwamba anasema kwamba yote kutoka juu mpaka chini kote ni kwake. Kweli?
Anasema hiyo shamba imetoka huko juu hadi pale chini. Hapo ni kwake sasa.
Okay. Sijui kama kuna watu wa familia yenu hapa. Kuna uncle?
Ako.
Ako. So yuko hapa. Okay. Kwa sasa tuseme kwamba mwili umekaa pale for 4 months. Mumejaribu kwenda kupiga ripoti kwamba hiki na hiki kimefanyika na tunaona kama tunafanyiwa mambo ambayo si haki? Wapi?
Tunaenda kotini. Alafu tukifika huko kesi inaendelea kwa mtandao.
Mtandao vipi?
Kwa online.
Kwa nini online?
Kila wakati tukienda huko kesi ni online, tunapewa tarehe ya kurudi.
Yani online unamaanisha nini? Wanasema kwamba unajua online, tukisema online ni kama Facebook ama WhatsApp. Mnaongea kwa WhatsApp ama vipi?
Kwa
Hiyo mmesema eh? Kuna mambo mengine hatuelewi kwa sababu hatujazoea mambo na makesi. So kila mara ukienda kesi inakuwa postponed. Sababu?
Tunapewa tarehe ya kurudi tena.
So hakuna siku ambayo mmeenda mkakaa chini mkaongea mambo na kesi.
Hapana.
So all the time inakuwa postponed. Okay, basi mpenzi mtazamaji, hiyo ndio habari ambayo imetuleta maeneo kama haya, na najua kwamba kuna kesi moja ambacho pale katika maeneo ya Nyamache, nadhani kama umekiona kwa mtandao, ni sawia na hiyo na ni mambo ya mashamba. Sijui ile ratiba ambayo inatumika kuongelea mambo na makesi, kwa sababu jambo kama hili ni heshima inatakikana ipewe marehemu, na ni jambo la utatanishi kwamba kesi inakuwa postponed all the time. Huyu jamaa ambaye tuseme mume ambaye amekufa akiwa hai, hakuna siku hata moja mwenye kudai shamba amekuja akaweza kudai, lakini wakati baba amekufa shamba immediately imekuwa yake. Sijui katika community yetu kwamba haki inatokea wapi. Huyu ambaye mwenye kusema shamba ni yake ndo mwenye shida ama ni chachi ama ni nini? We really don't understand ni nini ambacho kinaendelea katika Kisii yetu, kwa sababu kuna ule mwili ambao hadi sasa una miaka kama 6, naona tena safari nyingine imeanza hapa kwa sasa. Ni miezi 4, kesho kesho kutwa utasikia mwaka umeenda. Tuna watu wengi hapa ambao wanashughulikia mambo na makesi, na tunashukuru kwamba tuko na mpaka the retired church ambaye ni Maraga. Najua kwamba Nyamira ni kwao, hatujui kwamba ni mambo yepi ambayo yanatumika kuangalia kesi za watu kama hawa wanyonge ambao wanahitaji kupata msaada. Ni changamoto, na ndio maana tunayaleta mambo kama haya wazi. Ikiwa kwamba kwenyu mambo kama haya hayapo, basi kuna sehemu zingine unakuta kwamba mambo kama haya yapo. Tunachukua hatua hii ya kuweka mambo hewani ili kuwafikia watu wetu wale ambao either yuko Nairobi, either uko wapi, na unaona kama unaweza piga simu usaidie familia hii because hawalali, wanahitaji msaada wapate kumzika mwenzao ambaye kwa sasa amekaa mochari. Ukiona hapo ni kama ratiba ilifanywa, kila kitu kikafanywa, na wakasema sasa ni kumtoa pale mochari aje kuzikwa, lakini hapo hapo jioni ndio ripoti inatokea kwamba hawezi akakuja kwa sababu mara ambapo wamejenga ni kwa wenyewe. So familia hii Kitu kimoja kile ambacho tumekuja hapa si kutafuta content na kuweka pale na kunyamazia. Tumekuja kudai haki kwa familia kwamba familia changa ipate kumzika mwenzao kwa njia ambayo ni nzuri, basi na kupitishwa kwenye mateso. Naamini kwamba ikiwa kwamba kesi iko straight, iko moja kwa moja, inaongelelewa within a week, hiyo kesi iishe. Lakini ukiona kesi inasongezwa siku kwa siku, basi kuna jambo ambalo haliko sawa. Kwa hivyo familia hii inadai haki ipate kumzika mwenzao. Wewe mwenye kama unaona kwamba una mamlaka mahali na kuna vile unaweza ukasimama na familia hii kuhakikisha kwamba wamepata haki, that's the reason why tumekuja hapa tupate kuyaweka mambo haya wazi ili familia ipate kupata haki. Kwa sasa nadhani kwamba umeelezea na umejielezea vizuri. Sijui kama mna watoto.
Niko na watoto.
Wangapi?
Wawili.
Wako wapi?
Mmoja ndio huyu na mwingine ametumwa hajarudi.
Okay. Na kwa sasa ni nini ambacho utaambia watu wale ambao wanatutazama na pia waambie wale ambao ni wahusika, serikali yetu, labda ni wapi ambapo unataka upate msaada?
Mimi ningeomba mnisaidie. Bwanangu aweze kuletwa, azikwe na mimi nipate nafuu niende kutafutia watoto.
Okay.
Kama saa hii shule imefungwa, watoto wananiuliza maswali, tunaenda shuleni na hatujawahi ona baba yetu tangu apate ajali akufe. Sasa tutaenda shule vipi? Hiyo ni shida moja. Ingine sasa vile nimekaa hapa nje, sijapata nafuu ya kutoka niende kutafutia watoto hata chakula.
So which means you are struggling hata kulisha watoto.
Hata chakula ni shida.
Okay.
Sasa wakienda shuleni wananiuliza maswali, tutakuja na wewe tupate umekufa. Nawaambia hapana, enda tu shuleni, baba yenu atakuja kuzikwa. Sasa ningeomba serikali nisaidie. Hata CS Matiang'i kama ananisikia mahali yako, naomba nisaidie nipate kuzika bwanangu.
Okay. Kilio chako nadhani kwamba kimefika, na kwa wale ambao ni wahusika, watu wetu, mkiona mambo kama haya tusinyamazie tu, chukua hatua tuweze kusaidia watu wetu. Ndio maana tukipigiwa simu tunajibu na tunahakikisha kwamba tumetembea hadi mahali ambapo shida ipo, tupate kuweka mambo haya wazi, tupate kusaidia watu wetu. If you are there na you're in a position ya kupata habari hii, if you are our subscriber, maybe yule ambaye tunataka mambo haya yamfikie is not our subscriber, na watu wetu I know mumepewa rank kubwa kubwa za kuweza kuwa sehemu ambayo utaweza kutetea watu wako. We are here, tumeweka haya mambo, nadhani kwamba umeyapata, na if you're in a position umewekwa mahali fulani, unaweza kuwa sauti ya watu wenu wa nyumbani uweze kusaidia. This is where we need you, this is where we need your support. Hata usipofanya mambo mengi, ukifanya kitu kimoja tu kwa jamii yako uweze kuwasaidia, jambo kama hili itakuwa jambo nzuri, and I know itakuwa baraka kwako. Kwa sasa nadhani kwamba hatuwezi tukayaongea mengi, tulikuwa na kilio kimoja tu kwamba familia ipate kupata haki, wapate kumzika, apate kumzika mumewe, watoto wamuone baba yao akizikwa, ili hata masomo ya watoto in case wataendelea na masomo yasipate kuwa kwamba yanaathirika kwa sababu ya mambo yale ambayo familia hii inapitia. So if you are there and you are in a position to help this family, tafadhali kindly wasaidie. Na wewe unajua mtu ambaye yuko mahali anaweza saidia jamii hii na hawezi akafikia clip zetu, I request you to share. Share this thing, share widely, weka Facebook, weka TikTok, weka kila mahali, tuhakikisha kwamba familia hii imepata haki yao. Palipo na wazee hapaharibiki neno, ndio maana tumesema kwamba kabla tutoke, acha tuzungumze na mzee mmoja hapa. Kuna wazee hapa, lakini tumechagua kwamba tuzungumze na mmoja hapa ambaye ni uncle to this family, naye atuambie kwamba ni nini kilitokea, labda yeye huenda ikawa kwamba anajua haya maneno ili hali familia ya marehemu labda haijui. Uncle, habari ya jioni.
Mzuri.
Okay.
Kwa majina ni Peter Ong'era.
Yes.
Bokiamburi sub-location. Kijiji hapa ni Gesurura. Mimi marehemu ni mtoto wa ndugu yangu ambaye marehemu hana wazazi wote.
Yes.
Ni total orphan. Kwa hivyo mimi ndio nafuatilia baba yake mara ya pili. Na Shamba ni letu, hatuna shamba lingine ijapokuwa ni hii. Mahali baba ameshikwa, mama ameshikwa, angawa ni nyanya na babu yake. Wazazi wake wote wameshikwa kwa hiyo shamba. Ni jirani ya mwenye tunapakana. Tulikuwa na mzozo wa shamba kati ya baba yake na mimi. Ya kwamba baba yake alilalamika, niko na orders zote. Na order ya mwisho ndio hii.
Kidogo tu, ulikuwa mzozo wewe na nani?
Mimi na baba yake mwenye nimesimamisha sasa huyu. Naye wakati baba yake ameaga, naye akaanza. Kwa majina yake ndio hii. Hii ni kesi yenye ilifanyika, iliisha juzi.
Hii ilikuwa ya shamba.
Ya shamba. Mzozo ni wa shamba. Na ni jirani tunapakana. Hako na shamba yao na tuko kwa shamba letu.
Sasa hii kesi imekuwa kati ya baba na huyo jirani.
Alikuwa baba yake, kati ya baba yake na mimi. Ndio huyu Musawe Nyachogo na Francis Mogaka Nyachogo. Na mimi ni defendant. Mimi ni walinistaki. Na hii makesi yote wameshindwa.
Ikaisha.
Ikaisha. Marehemu ni mfanyikazi wa county ya Nyamira. Ilifikia wakati wa kupanga mazishi, ilikuwa imefanyika, imepangwa, kila kitu imeisha. Nikatumana watoto wakaenda huko wakalipa bili ya mochari, wakanunua coffin, wakaweka yeye ndani ya coffin. Baadaye fika kama kitu kama saa 1, kaburi ndio hiyo umeona kama ilikuwa imechimbwa. Walienda siku ya Jumatano, alafu kesi yake ndio ilikuwa hii mazishi iende kufanyika. Kufika kama saa 12 ndio order ikaja ya kwamba mwili hamutapatiwa mpaka msuluhishe kati mzozo ya hiyo ya shamba.
Ya shamba.
Ako na wakili wake na sisi tuko na wakili. Kwa hivyo wakasema sasa, kama ndio koti ikaamua ya kwamba tumekubaliana mupewe mwili, lakini msiende kujishika mahali mnataka kuishi Nikasema sasa itawezekanaje?
Kuzika.
Hii ni mji ya mwenyewe. Nikasema hii itawezekana. Nitoe mwenyewe kwake tena niende Tena niende kutafuta mahali na mwenyewe amekaa hapa mahali amekaa nimtoa hapo tena niende kumtafutia.
Kuzika kwingine.
Inamaanisha hiyo ya kwamba mahali amekaa sio kwa. Sasa chenye imefanyika mpaka wakati hii Mpaka saa hii.
Mpaka saa hii.
Akasema sijaweka vitu yangu, sijaweka. Saa hii venye ameandika ni trespass.
Trespass.
Hata ndio mimi nashangaa kuuliza trespass, mtu mwenye mahali ya makaa, hata ukiangalia mji yake na vile imekaa, ni siku moja alikuwa akijenga. Na kama ingekuwa ilikuwa na mzozo, ni kesi gani ilikuwa kati ya yeye na yeye, ndipo akasema angawa amekufa, kuna kesi tulikuwa na yeye, walikuwa na yeye.
Okay.
Hakuna kesi. Hakuna kesi. Kwa hivyo hata saa hii kesi yenye imekuwa sasa itakwenda kusikizwa ni tarehe 19 mwezi wa 7. Sasa ndio kusikizwa ya
Ya kwanza.
Sasa ndio ninashindwa na itaisha ni siku gani? Ukiangalia katika hii familia, mjane vile amebaki hapa hana chochote, sisi hatuna chochote. Tangu siku hiyo zote nilikuwa tumelipa ni maneno ya mchango ya kijiji au familia au watu ya kijiji, majirani ndio walifanya mchango tukalipa hiyo pili. Itawezekanaje hata saa hii tukipewa, nani ataenda kulipa, tutamtoaje? Kwa hivyo ni shida kubwa. Kesi kusikizwa kama mwezi wa 3 tena ni marehemu, kesi ya kushika mtu inaahirishwa mpaka miezi 3 na hatujui tarehe hiyo tena ikifika ni kitu gani itaenda kufanyika au ni kitu gani koti itasema ni kitu gani. Kwa hivyo inamaanisha tena itaisha mwaka huu na mwaka ingine Itaenda sana.
kama itaenda sana. Na nikuulize kwamba ulisema kwamba hizi kesi zote wakati ambapo umeongea ziliisha.
Zote.
Na hapa ni pale pale mahali ambapo iliisha ndio tena wameanzisha pale pale ama wameenda kwingine?
Inaisha katika High Court, sio umeona yameandika Kisii High Court.
Huko akishindwa tena anarudi kwa low court. Hata ndio naona sasa wanasema kama ilifanyika high court na mbona kurudi pale?
Na kwa nini order iwezi ikatoka pale juu?
Pale.
Kwamba
Sasa ndio nasema hata makesi yote yamefile yote anaambiwa hii kesi iliisha.
Okay, have you tried to take these papers kwa hapa law court mwambie kwamba hii case iliisha, kwa nini mna hold mwili?
Wangalia kuna order ya kwanza ndio hii 93. Inasema Land Registrar and Surveyor wakuja kwa shamba wapime ijulikane ni nani mpaka kati yeye na yeye. Saa hiyo wamesema yeye amekuwa administrator katika hii shamba lote. Yeye ndiye atakubali siku yenye atakuja akubali mahali atawaganyia kidogo pengine na mimi nashindwa. Yeye ni jirani, tunapakana, wako na shamba lao na mimi niko na shamba, tuko na kwa la shamba letu. Imekuwaje yeye ni jirani atakuwa administrator ya kusema ati ya kwamba wakati ndio nitakubali nitakuja kuwagawanyia kidogo mahali niwaambie ni sasa nimeshindwa. Tukienda kotini, niliomba hata koti nikasema kama hii koti haina nafasi, si ipelekwe koti ingine iko nafasi.
A different one.
Yeah. Katika iko Nyamira, si Nyamira tuko na magistrate kama aina tano. Mbona wakili wake akakataa akasema hapana, huyu ambaye vile amesikiza ndiye mwenye atamaliza hii kesi. Sasa ndio nashindwa hata mnaona sasa kuanzia mwezi wa huyu marehemu alifariki tarehe 11 mwezi wa kwanza hadi wakati huu na tukienda tarehe 19 mwezi wa saba hatujui tena kitu gani kitaendelea mbele. Huwa nikisema mahali tunakaa hapa hatukai mimi na yeye peke yake. Mbona hata kesi ikuja hata nyumbani majirani waseme ukweli ndi hii, ikiwa kama mimi ndio ni vibaya ijulikane.
Okay. Now I know kwamba wewe uko na kura, umepiga kura na kuna wale ambao wanatafuta kura huku ndani. Have you tried kufikia viongozi wetu? Because I know viongozi hakuna kitu wanaweza tusaidia ni kutatua mambo kama haya. Umefikia kule?
Ukisikiza vile anasema hata hawana hatuna chochote. Hii ni death certificate ya baba. Baba alifariki 1974 na yeye huwa anasema ati hiyo mzee alifariki 1978. Sasa ndio nashindwa ako na haja gani na wewe death certificate ya baba na mimi na yeye ako na baba yake na mimi niko na baba yangu. Sasa itawezekanaje? Ako na interest kujua ya hii, lakini mimi yenye naomba ni hii, haki itendeke. Shamba lao liko, letu liko, tunapakana. Ikiwa kama ni kiasi, huwa anasema ati wakati mapu ilikuwa ndege ilikuwa ikichora hii map photograph ati kuna Maasai mwingine haikushika. Sasa kukimuuliza anasema nataka hii map ifanyiwe amendment. Sasa ifanyiwe amendment
Map yote ya sehemu yote.
Tunapakana hapa ati ifanyiwe amendment vile yeye anataka. Itawezekanaje? Tulimuuzia.
Hapo kuna shida basi.
Kwa hivyo kuna makaratasi zige orders, sio makaratasi ni orders ziko. Hata wakati hii imefikia. Hata nyinyi mwenyewe mkitazama hii ni mmoja ya mwenyewe mwenye anakaa. Inawezekanaje bila alisimamisha hii mwili, mbona hakusimamisha hii nyumba? Si angesimamisha nyumba bila kujengwa?
Angesimamisha nyumba kweli.
Yeah. Order ingekuwa amesema hapa ni kwangu najenga, ndio hii nimesimamisha. Kwanza tusuluhishe hii mzozo ndio endelee na mjengo.
Kweli.
Amengojea mpaka amekufa ndio ameanza sasa
Si haki. Si haki.
Itawezekanaje? Sote sisi tuko chini ya sheria. Vile alifanya hii na angefanya vile nyumba azijenge.
Kweli.
Amewacha mwenyewe amekaa, kama sio maneno alienda kukumbatana na mauti alitoka kwake. Na sio kukumbatana na mauti tena angerudi Kwa hivyo ingekuwa ni gani?
kwake.
Ni mtu mwenye anakaa kwake, kama sio mauti alikumbatana nayo kwa hiyo siku alitoka kwake. Huwa anatoka nyumbani akielekea kazi na anarudi kwa, ni mtu mwenye anakaa kwake.
Okay.
Kwa hivyo siko sote ukiangalia hii yenye wanasema hiyo ni jirani, hii ni ilifanyika juzi. Vile ukisoma hiyo kuna makaratasi, kuna orders. Ingewezekana iwe koti itafuatilia, pengine itafuatilia, lakini sasa mzozo sita, watu wanahuzunika.
Okay.
Unaona vile kaburi imechimbwa.
Naona
Hata ukiona mjane atatokaje nje?
Ni vigumu sana. Ni vigumu sana. Sasa ombi la mwisho lile ambalo labda uko nalo aidha kwa serikali ama viongozi wetu wale ambao kwa sasa wanatutazama.
Ombi langu kupitia kwa wakili wangu niliomba nikasema ya kwamba hii masiku yenye tumepewa ni mbali. Ninaonelea ya kwamba naona vile minaangalia kuna shida kati ya koti na yeye.
Kuna kitu kimefichika hapo.
Kuna Kinafichika hapo ndani. Maana yeye mwenye analalamika shamba anataka shamba. Mbona anairisha anaweka mbali? Si angeweka karibu, maana apate hiyo shamba yenye anahitaji.
Nadhani ni kitu ambacho umeongea within a month.
Yeah, Iishe.
Iishe. Either ashinde ama
Ni mshinde au nishinde.
Okay.
Yeah.
Okay. That's fine. So I know kwamba labda kuna wale wetu ambao wanatutazama kwa sasa na labda wanaweza akachukua hatua, maybe tutapata jibu la haraka ili marehemu apate kuzikwa. Kwa sasa naomba kwamba tupate kumalizia hapo kwa sababu kilio chetu kimefika watu.
Ni kilio cha kijiji hii kizima. Majirani wote wanahuzunika. Kwa hivyo naomba ikiwezekana marehemu nipatiwe, nimshike ili kila mtu apate Amani.
Amani. Okay.
Yeah.
Thank you, thank you. Naomba niongee nawe kwa dakika. Yeah, basi mpenzi mtazamaji, habari ndio hiyo ambayo imetufanya tuje hapa kuiweka wazi kwamba there is something ambacho hakiendi sawa, ndio sababu ambayo imetuleta hapa. Kwa hivyo kama uko pale na haijalishi kwamba wewe ni mtu wa familia ama mtu umetoka Nyamira ama umetoka wapi, but you are in a position ya kusuluhisha mambo kama haya, tafadhali mwingililie kati mpate kusaidia familia hii. Kwa sasa I know mjane amesema kwamba hajatoka, watoto pia wana maswali, pia kukula ni shida, kwa sababu naangalia hapa hakuna shamba, naweza kwamba kuna mahindi kuna nini, shamba ambalo liko hapa linapiganiwa si kubwa, ni kidogo sana. I know there is those guys ambao ukisema kwamba I wish ningepata namba ya huyo mama, maybe I can buy maybe gunia moja ya mahindi ama sukari ama chochote kile. I know there is, so ndio maana nimemrudisha, then tupate namba yake, you can call her, unaweza mfariji, you can pray with her. I know Mungu anaweza kubadilisha mambo ikiwa kwamba tutashirikiana za community kuhakikisha kwamba tumesaidia watu wetu, tumesaidiana palipo na tatizo, tujaribu kulitatua tukiwa pamoja. So that's why nimemuita tupate kupata namba yake ya simu, and I know maybe utaweza ukamu encourage ama utaweza kukua kwa wa msaada katika maisha yake, labda na wale watoto ambao kwa sasa anao. Tupatie namba ya simu mami.
07 43 75 39 25.
07 43 75 39 25. Rudia.
0743 75 39 25.
25. Unaweza ukapata hiyo namba, you can pray with her, unaweza mu encourage and I know atakuwa strong day by day, tukingoja kwamba koti ifanye maamuzi yaliyo mazuri. Na wewe pia ni mtu ambaye ni mtu tajika na uko kwa serikali, you can be able to solve this case. That's why we are here to make sure kwamba tumekuletea habari hii upate kutusaidia kumaliza mambo kama hayo. Mungu akubariki, tuonane wakati mwingine, and don't forget to subscribe to our channel Mwamogusii TV, Nkoro y'Omogusii, maana hapa hapa ndipo ambapo tunamulika mambo yote ambayo yanatendeka katika maeneo yetu ya Kisii. Yes, nilisema kwamba tuna wazee wengi hapa na tunaenda kumaliza, tunasema hapana, kuna mzee pia anaweza tusaidia na mawili matatu tupate kumalizia, ambaye ni jirani wa hapa na pia jirani mwingine mwenzake ameleta shida, ndo huyu nasikia kwamba anataka shamba yote ile ambayo si ya kwamba amenunua ama amepatiwa. So papa ng'aki ogenderete?
Mbuyande.
Mbuyore kegima?
Eh.
Ng'aki amarieta?
Arieta inche Osumbati.
Yes.
Eh.
Aye ne jirani?
Ne jirani.
Okay.
Eh.
Amang'ana aya aenderete naki oyamaete?
Amang'ana aya agendererete, andoche ng'a ayande naye obokora.
Okay.
Orobo ororo, Nonde korwa moino.
Oro. Ehe, odore korwa moino. Okay.
Eh, oro noyo oyominto, oyominto bakaenda kobibekana nori moino.
Oyio onde bono.
Oyio onde moino. Bono oria gakorwa korwa aria, ase agakare, oete oyo, ocha kong'eta ogenda epara.
Okay.
Bono tokumia ng'a kwaye nkwarenge akorwa kare. Omogondo oye gokore moino.
Atambe.
Atambe. Bakare koborani na oyo. Bono rende onye tari obokora, nki agoetera ase konyuma rogoro goeta goeta mpaka ase abande bagakara baa. Nabo toroche ng'a omonto oyio tari moronge.
Nomokora.
Nomokora.
Ng'aki bono atete omogondo oyo?
Omogondo oyo bono ng'aki aratake otari oyobo.
Ebinto buna ebio aye gwakina omanyete emiaka yaito intwe na emeke bono, timbwati emiaka emenge. Amang'ana aya kwana koyarora? Gose Gusii eye?
Ase seito aya.
Yaya, eke nakio ekesi egetang'ani.
Nakio egetang'ani aa.
Okay.
Eh bono.
Ekero atagotaka omogondo oyo, iga agoteba ng'a igo obwatetwe bobe, iga ayogorete, gose ng'aki ayio otaete bono?
Omogondo oyo no noyo bwa omogaka omwabo oyo.
Ehe.
Korwa kare, buna twakina.
Yes. Buna mwakina.
Nere tobebekaine, totira abwo otira, noro ogatira, na oria atira moino, agenda moino ase tokoroka Nyangundo.
Yes.
Eh.
Naki ataboretie omogaka oyo nyagosira?
Oyo nyagosira.
Eh, naki atare komoboria Yes.
Oba arenge buya nere sana. Abaibori nyene tatiga omomura oyo bono oro.
Eh.
Mbana kogambani bina.
Yaya.
Bono noyo achete gochaka ebina.
Ehe.
Eh.
Igo bono totebe oyo okoboria omogondo are iga are omwana bwa omogaka oyio.
Omwana bwa omogaka oyio. Eh. Nere otenenete omobere oye.
Bono akanga omogaka oyo nere obwenerete koboria tari mwana oyo.
Tari mwana oyo.
Igo eproblem nekaro.
Erende totarochi ande, igo tigakaria akamanya tari bweka omonyene.
Abagaka morache buna abagaka ndoche ng'a inwe chimbuche ndoche chindero ne chimbuche chioka. Na abagaka moraikaransa iga mogayane ng'a ne?
Aiga.
Morangeranie igo motebe naki inchuo omogaka Yes.
Aiga omogambi natorangeretie rimo, togaikaransa rogoro aria, tokamoganya, tacheti.
Aha. Tarorekaneti. Omogambi.
Omogambi agatorangeria, nere otebetie omogambi.
Yes. Omogambi agacha.
Agacha.
Lakini ere omonyene tacheti.
Tacha bagateba ng'a onyore esabari ochire.
Kei, tacheti aro sabari?
Tacheti aro sabari mpaka bono iga.
Mpaka bono iga.
Eh.
Igo bono iga achaete omogambi.
Eh, rende gose.
Omogambi naki atari kobabwatisia ndatebe naki ekesi eke nakerangeretie nkagekanga, aye agenderete iga iga, tiga airane gunka, nyagayane inche bweka omonyene, before rika mokoyagayanera iga, naki omogambi atana ko mwama mwana oikire omogambi?
Omogambi oyio iga achete agasira.
Kai.
Oyo na omwabo bono oro.
Oyo omong'aere na understand kende?
Namanyete lakini rende one korangeria abanto.
Mwana komochiera?
Eh. Ase okogenda, ntwana gochio, lakini rende mba amang'ana aya nayare bwoye.
Eh. Iga amang'ana aya achagete kare.
Yachagete kare.
Okay.
Eh.
Lakini rende bono eng'ana yaye nereri?
Eya.
Omanyete abagaka bakwanire bakwanire.
Eh.
Kwana ange eng'ana eyemo.
Ya naende oche, igo omomura oyio momo atebigwe, ache agambe ekina buna atagete, lakini tari ana koenda iga.
Aya.
Achiche agambe ekina buna atagete, anyore richibu riaye riria Atagete.
Atagete.
Eh, onye otagete richibu ngekora akona kwebacha.
Yakona kwebacha bacha.
Eh.
Okay.
Eh.
Igo ogosaba ng'a are gocha moikaranse.
Are gocha toikaranse.
mokwane. Eh.
Erinde amang'ana aya aere.
Amang'ana aya aere.
Eh.
Okay. Basi mpenzi mtazamaji, nasikia kwamba kwa mbali kuna mvua na umesikia mambo ya mzee, mambo ambayo ni ya busara, na hii kesi ilianza kitambo, lakini yeye mwenyewe yule ambaye anadai ni mtu ambaye si straight. Aliitwa mpaka na chief, he never came. So yamaanisha kwamba kuna mambo ambayo hayaeleweki, kuna watu ambao wanaamua tu kuteza watu wengine tu bure tu, lakini najua kwamba Mungu atasimama na anaweza akasuluhisha mambo kama haya yakaisha. So we hope kwamba kesho, kesho kutwa suluhu la kudumu litaweza kupatikana. Kwa sasa acha tukuage, nadhani kwamba hakuna mtu mwingine tena ataongea. If there is a problem maybe tutarudi tuweze kuyaweka mambo haya peupe, na ikiwa kwamba you in a position maybe kupewa mwili mpate kuzika, labda tunaweza tukarudi kuambia watu wetu kwamba whenever they tried, basi haki imepatikana. Si ni sawa? Mungu awabariki. Asante kwa kutazama Mwamogusii TV, na nakwambia kwamba siku kwa siku tunahakikisha kwamba tumekuletea mambo mapya.
Angaza Studios.
Mwamogusii tunatamba,
Mwamogusii tuko mbele,
Mwamogusii tunatamba,
Mwamogusii tuko mbele,
kazi yetu inaonekana, kazi nzuri tunayofanya,
Mwamogusii tuko mbele, Mwamogusii tuko mbele.
Mwamogusii tunatamba,
Mwamogusii tuko mbele,
Mwamogusii tunatamba,
Mwamogusii tuko mbele,
kazi yetu inaonekana, kazi nzuri tunayofanya,
Mwamogusii tuko mbele, Mwamogusii tuko mbele.
Ukitaka picha nzuri, pengine kwa harusi, pengine kwa matanga, tafuta Mwamogusii. Kazi yao ni nzuri, imejulikana. Marekani wanatamba, Kisii yote inawajua. Mwamogusii tunajulikana sana. Tunawajali wale walio chini, tunawajali walio Nikiwa Mwamogusii hatubagui sisi, tunafika kila mahali, vijijini hata mijini, kwa masikini tunaingia, kwenye mabonde hatubanduki. Mwamogusii tunatamba. Mwamogusii tunatamba.
Mwamogusii tuko mbele.
Mwamogusii tunatamba.
Mwamogusii tuko mbele.
Kazi yetu inaonekana.
Mwamogusii tuko mbele.
Kazi nzuri tunayofanya.
Mwamogusii tuko mbele.
Ukitaka kurekodi muziki, tafuta Mwamogusii. Pengine una kwaya, tafuta Mwamogusii. Harusi yako, tafuta Mwamogusii. Kwa kazi nzuri, tafuta Mwamogusii. Yo, yo, yo. Mwamogusii tuko mbele daima yoyo. Mwamogusii tuko mbele aye aye. Mwamogusii tunatamba. Mwamogusii tunatamba. Pongezi kwa Bro Dennis Onyamo kwa kazi nzuri umefanya. Mungu akubariki. Sio wote wenye moyo kama wako. Nimeona matendo yako umetenda. Walio chini sasa wameinuka, waliokataliwa umewafanya wanapendwa. Mungu abariki kazi ya mikono yako mpendwa yoyo. Mwamogusii, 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 Mwamogusii.
Bono nabo ogokora egasi engiya na Mwamogusii TV. Onye gotagete public system ebwate amo ne backup in case estima kerabore, torigie Mwamogusii TV tokore omoyega oo koba omoyega. Naboigo onye gotagete evideo, evideo enchenu, evideo ere promising, evideo ekobwatwa chikona chionsi, torigie Mwamogusii TV. Naboigo enyorere chibicha chinchenu chinkenenuku na Mwamogusii Media Group. Naboigo onye gotaete live streaming etari komogia, torigie Mwamogusii TV, tobeke eyemo ase eyemo ase omoyega noo bare are. Mwamogusii.